Na usiwe na wasiwasi, tuliza Mungu. Tumempenda kumsaidia, lakini Mungu amempenda zaidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani
Maskini binti wa watu.
Sana.
Asante daktari.
Na tulikuwa tunataka maybe kumsaidia huyo venye ulimwokota ulimpata, unaweza mjua watu wake ama ulimwokota na kitu yoyote ambayo tunaweza msaidia nayo?
Mimi daktari, cha kumsaidia sina chochote nachokijua, lakini na simu yake tu hapa. Kama tutapata mtu yoyote wa kwao kwenye hilo simu, hilo simu ndio iweze kuleta usaidizi.
Unaweza saidia nayo simu?
Hakuna shida daktari, simu yenyewe ndio hii hapa.
Bahati nzuri nimepata hii simu yake haina lock na wala haina pattern. Acha niangalie mtu mwenye amempigia ama kama mwenye amempigia ama mwenye amepiga. Napata huyo mtu wa kwanza.
Hey, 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 vipi dada, mbona mbio mbio hivyo?
Afadhali tulivyoonana mjomba, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Niambie kulikoni? Mwenyewe ndio mimi.
Mjombako Tifa.
Mjombangu? Ana nini mjombangu? Hebu nielezee nikuelewe. Hebu kwanza shusha presha chini unielezee nikuelewe.
Mjomba Tifa amefariki.
Amefariki? Kivipi? Sijakuelewa, hebu nieleze nikuelewe.
Unamsaibu kopa kwa usalama. Kopa usiogope, atalipa baba mtu. Wenye madeni piga kelele, nyuma mwiko wote daima mbele. Pesa kudumi basi mchangamshe, kopa muua kopa hata halafu mkimbie. Watu wote wanted, mama wanted, mtani wanted, mama wanted, watu wote wanted. Ah! Wesi unachezea pesa paka na mwita tajiri, nitamkomesha, mbona atalipia bili. Yes, anapendeza, ananisahau mimi, atajirekebisha, labda mimi sio mimi. Hello?
Naongea na daktari mkuu kutoka kituo cha afya. Tumepata mgonjwa amepata msaidizi ameletwa, inasemekana amedondoka. Na tumepata jina lake anaitwa Tifa.
Unasemaje dokta?
Tumempima amepata mshtuko wa moyo
Samahani dokta, unasema amepatwa na mshtuko wa moyo?
ambayo imepelekea kupoteza maisha. Yaani kiufupi amefariki.
Amefariki? Jamani.
Kwa bahati mbaya amekata simu. Sasa mama, wewe nenda ukafanye shughuli zako, alafu akipiga utaconfirm naye umwelezee, wao wenyewe ukifahamiana nao Watakuja kuchukua mwili mochari.
Simu ya Tifa.
Ndiyo mjomba.
Sawa, ngoja nimpigie.
Anapiga daktari.
Hello?
Hello. Shit.
Amekata.
Vipi mjomba, kuna nini?
Hamna salio la kutosha, imekata credit.
Sawa, ni hivyo nilivyokuambia. Wakipiga tutaongea nao, tutawaelezea kile kitu.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Karibu.
Asante.
Wacha ninunue salio la credit kidogo nimpigie hivi.
Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Vipi, kwani kuna nini mjomba? Mjomba vipi?
Hapatikani. Sasa fanya hivi, asante kwa taarifa, hata mimi mwenyewe nitafanya mizi, nitajua nitafanya nini.
Sawa mjomba.
We, mjomba. Mjomba.
Naam.
Ah, hebu harakisha bwana tuondoke. Wewe unakaaje unalegea legea hivyo bwana?
Ah, mjomba bwana.
Ah,
Uishi masimango, tunajitayarisha.
harakisha bwana tuondoke.
Sasa mjomba,
Naam.
hebu subiri kiasi, kuna vitu napanga panga hapa, nisije nikasahau vitu muhimu bana.
Ah, vitu gani tena? Wewe kuna vitu gani muhimu wewe? Eh? Hebu toka tuondoke. Kwa unakaa pole pole kama mama mjamzito bwana. Ah, watoto wa siku hizi bwana.
Yaani mjomba bwana, uko fasta kama unawahi mazishini.
Hebu toka.
Ah, twende zetu.
Sasa nikuulize. Sasa ndio ulikuwa unajipanga nini?
Mjomba, twende, tuchelewa bana.
Eh?
Wewe ndio umenitoa ndani haraka.
Ah, ongoza njia, ongoza njia.
Simama.
Tulia. Tulia watu.
Oh, oya majamaa, nini shida majamaa?
Tulia, tulia.
Shida gani? Kwanza mwenyewe ingia kwenye mtaa.
Toa hii.
Wewe mchumba tu.
Angalia, kaa chini.
Nini?
Kaa chini. Toa kiatu.
Kaka.
Toa kiatu. Tulia.
Watulia kaka.
Tulia.
Mwanionea, kwani nini kosa?
Tulia.
Oya, oya, mwanionea kaka.
Angalia, nyamaza. Toa wapi? Tulia.
Kwani nimekosea nini?
Watembeaje na buti kama hizi?
Tulia. Pite tena mitaa, chumba kama hapa kufika.
Kwa mchumba. Wajikataa.
Yaani basi mwanionea.
Mama, jikataa.
Toka.
Mama. Chukua kitu
Tulia. Hebu ndo uende ukasukume nini, unasemaje?
Unasemaje?
Hapo kule, lakini usilete biashara zako hizo za kuwa unaenda na kitu kabisa.
Cheki. Hamna kitu. Kuna mtaa wenyewe, mtaa wetu.
Oh.
Cheki.
Sawa bwana, hizo mwanangu. Kuna mshamba wote ataingia hapa, si ndo wenyewe kule.
Au si?
Acha nikatae bwana.
Ina noma hizo.
Samahani kaka.
Vipi vipi? Wewe sikuelewi. Nini mbaya?
Samahani.
Ulikotoka kwema kweli?
Samahani kaka, nakuomba mara moja.
Bila samani. Vipi? Mbona mbio mbio? Kwema kweli?
Hapana, sio kwema kabisa.
Kuna nini kwani?
Hivi unamjua yule msichana anaitwa Tifa?
Ndiyo, Tifa ninamjua. Yeye hamia mjini juzi.
Haswa huyo huyo.
Ya, ninamfahamu.
Sasa leo nilikuwa ninafua, ghafla nikapigiwa simu na nikaambiwa Tifa amefariki.
Amefariki.
Ndiyo.
Tifa huyu huyu?
Ya, huyo huyo Tifa mwenye unamjua wewe. Omari ndo nani?
Omari ni rafiki yangu na ni mpenzi wake Tifa.
Unaweza kunipeleka kwa?
Bila shaka. Ni Mungu twende zetu.
Vipi, mbona umesimama?
Samahani, kuna simu inaita hapa. Halo? Samahani dadangu.
Bila samahani.
Nimepata simu ya ghafla na ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niliona hii safari yetu tuiahirishe. Kuna pahali natakikana kufika.
Sawa.
Samahani lakini.
Sasa unaye. Sasa anajua bado Tifa kwenye yuko. Sasa ningeenda tu nikamuelezea. Sasa kama ameondoka mimi acha nitaenda nikamwambie nani.
Kusema kweli huko ndokako sio kwema.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kusema kweli kakangu, mimi huku mgeni. Sasa kuna rafiki yangu ambaye amenipigia simu nije huku, but sasa nimekutana na vibaka hapo kati hapo, wamenibia kila kitu, viatu, begi, simu yangu, vyote kachukua kaka.
Eh. Eh. Ai.
Sasa naomba kaka, kama unaweza nisaidia Unisaidie.
Na Alafu sitoshe, hii mitaa mwenyewe pia we ni mgeni ama ni mara ya kwanza yako kufika ama ushawahi kufika hii mitaa?
Mimi kusema ukweli kaka, mimi ni mgeni, naingia leo hapa.
Unaingia leo? Kwa hiyo hujui kakako kwenye anapoishi?
Ndio. Ndio.
Sawa sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Sasa unataka nikusaidieje?
Sasa mimi kaka, ni hivyo ambavyo nimekuelezea, sina pa kwenda. Sasa nitakachomia kaka unisaidie. Unipe hifadhi tu, hata kama ni siku mbili tu.
Siku mbili. Nilikuwa naelekea huko kwa mambo yangu, mambo ya kipato kidogo.
Ndio.
Lakini kwa jinsi ulivyonielezea basi itabidi ni turudi kwa nyumba.
Basi kaka. Asante bwana kwa msaada wako.
Wasiwasi kaka, mimi nitakusaidia. Binadamu ni kusaidiana. Leo kwako, kesho kwangu.
Kweli bwana. Ila yote Mungu akujalie bwana.
Usijali.
Inshallah.
Usijali, tuko pamoja. Wetu wenzetu.
Sawa.
Acha niondoke zangu.
Oh, mjomba. Oh, mrembo. Usiondoke.
Unasemaje wewe? Ongea vizuri nikuelewe, nisimamisha nini? Mpenzi wako ni nani? Koma na ukomae, mpuuzi wewe. Unikome kama ulivyokoma titi la mama yako. Mjinga mmoja.
Mimi mpuuzi. Sawa, ila umekosa bahati. Ona mama yako amekuacha hapo. Imekomaa na mawazo. Yeye amepata wanawake wengine. Njoo kwangu enjoy. Ila una bahati sana. Ningepima kisima chako najua kina urefu kiasi gani.
Sasa hapa itakuwaje? Sijui niende kwa rafiki yangu Omari nikamwelezee, ila sasa mtihani. Lakini hata haina lazima kuonana naye, acha tu nimpigie simu.
Nini tena?
Samahani mjomba.
Wa vipi mwanangu?
Poa, niambie mwanangu.
Uko geto?
Mimi kwa sasa niko njiani na mjomba, tunaelekea kwa mjomba Tano hapo. Lakini kwani vipi? Kuna mchongo?
Mchongo gani bwana? Kwani wewe hujapata taarifa kwamba Tifa amefariki?
Amefariki?